Shambulizi la kigaidi katika chuo kikuu cha Garissa limewalazimu viongozi wa kisiasa kutoka kaunti tatu za eneo la kaskazini mwa Kenya kutafuta njia mwafaka ya kukitegua kitendawili cha ugaidi. Mauaji ya kinyama ya wanafunzi 147 yakiibua maswali kuhusu shughuli za ugaidi nchini na ni vipi waliotekeleza shambulizi hilo la Alhamisi alfajiri walifanikiwa kufanya hivyo kwa urahisi. Je, ni kisa cha kikulacho kinguoni mwako?
We recognize the reality of collaborators amongst our communities, and we will, with immediate effect, commence to identify them, to document them, and to expose all the members, the financiers, and sympathizers of Al-Shabaab within the next 1 month.
Lakini swala ibuka ni je, mbona viongozi hawa eneo la kaskazini mashariki hawakuanzisha shughuli hizi za kuwatafuta washukiwa wa ugaidi au wafadhili wao mapema, na ni kwa nini walisubiri hadi shambulizi la Garissa litekelezwe ili wapate ari ya kufanya hivyo?
The scale in which it has reached, it demands all the leadership of the community and the region as collectively as possible to face it. So this is now the stage where it has reached.
Awali viongozi hawa eneo la kaskazini mwa Kenya walikutana na Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto katika ikulu ya Nairobi, huku msimamo wa Kenyatta ukiwa ni sharti viongozi hawa washiriki kikamilifu katika shughuli za kupambana na kero la ugaidi nchini.
However, the time has come for us to be honest with ourselves and indeed each other. The radicalization that breeds terrorism is not conducted in the bush at night. It occurs in the full glare of day, in homes, in madrasas, and in mosques with rogue imams. We must ask the question, where are the parents and families of those who are being radicalized? Where is the community leadership? Where is the political leadership? Where is the religious leadership?
Viongozi hawa wa kaunti za Garissa, Mandera na Wajir wakikiri kuwa baadhi ya misikiti imetumika kuwapa vijana mafunzo yenye itikadi kali na kupiga jeki shughuli za ugaidi.
We recognize that some of our religious institutions have had some role in radicalization and the propagation of this ideology. To address this challenge, we, in collaboration with the county governments, the Supreme Council of Kenya Muslims, and the Council of Imams, we will immediately undertake a review of all personalities and institutions involved in the religious activities. This includes madrasas, mosques, and other institutions of learning.
Shambulizi la Garissa lilitekelezwa na magaidi wanne wanaodaiwa kuwa na habari kamili kuhusu chuo hicho. Pia yadaiwa magaidi hao walilala katika hoteli moja mjini Garissa mkesha wa shambulizi la Alhamisi.
We will, within a week, mobilize our constituents and, working with the national and county governments, compile and submit details of all suspects with the government agencies in order to validate the information of these suspects to guard against any victimization.
Na kama mchango wa wenyeji wa eneo la kaskazini mashariki kwa jamaa za waathiriwa wa mkasa wa Garissa, viongozi hao wametia shilingi milioni 15 kwenye kapu la kugharamia mazishi ya watu 147 waliopoteza maisha yao. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.